بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuendelea kuzungumzia ghazwat Uhud, na tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia namna walivyoondoka mushriki Quraish wakarudi zao Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwenda kuhakikisha kule walikoelekea kufaru Quraish. Wakaonekana kuwa wameelekea Makka, warudi zao Makka. ولما انصرفت قريش إلى مكة طابت أنفس المسلمين لذهابهم. Walipoondoka washirikina wa Quraish kurudi zao Makka, na waumini wakapata raha katika nafsi yao kwa kuondoka kwao. Wantasharu yatafaqaduna qatlahum wa jarhahum, wakashuka kwenye jabali ikawa watizama wale waliouawa katika masahaba, ingawa walipata wengine bado katika hali ya majeraha. Fakana min baini aljarha Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu, katika wale ambao walikuwa na majeraha bado hawajakufa, sahaba Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu. Walipofika na kumuona, famata min sa'atihi, pale pale akafariki. Kadhalika katika majeraha ambao walifariki baada ya kuonekana masahaba, Al-Usairim radhiyallahu anhu. Kadhalika katika waliopatwa wameuawa Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu wa Abdullah ibn Amr ibn Haram, babake Jabir, walidu Jabir radhiyallahu anhu, Amr ibn al-Jamuh, Mus'ab ibn Umair, Mukhayriq al-Yahudi alladhi aslama wa ghayruhum, na wengineo katika masahaba ambao walipatikana kuwa wameuawa katika vita hivi. وذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم يلتمس عمه حمزة رضي الله عنه. أما متومة صلى الله عليه وسلم kilichomshughulisha yeye ni kumtafuta ammi yake Hamza, kumtafuta ammi yake Hamza. Faraahu waqad muthila bihi, akakuta maiti ammi yake Hamza na amekatwakatwa. Fajudia anfuhu wa udhunahu, walimkata pua na masikio baada ya kumuua. وجاءت صفية رضي الله عنها عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم تريد أن تنظر إلى أخيها حمزة رضي الله عنه. Akaja Safia Radhiallahu anha, ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumuona ndugu yake Hamza akiwa ameuawa. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnaha Zubair radhiyallahu anhu an yasrifaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zubair ibn Awam, mtoto wake, nenda kamzuie asije kumuona kwa ile hali aliyokuwa nayo. Akhraj al-Hakim عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما قتل حمزة رضي الله عنه أقبلت صفية تطلبه لا تدري ما صنع. Alipouawa Hamza katika vita vya Uhud, Safia alikuja kumuulizia, kumtafuta, hajui kilichompata. Falaqiyat Aliyan wa Zubair radhiyallahu anhuma. Kabla ya kufika huko akamkuta Ali ibn Abi Talib ambaye ni mtoto wa ndugu yake, na akamkuta Zubair ambaye ni mtoto wake. Faqala Ali lizubair udhkur li ummika. Ali akamwambia Zubair, mwambie mama yako kile kilichotokea, kuwa ndugu yake ameuawa. وقال الزبير لعلي لا اذكر أنت لعمتك, usiniambie mimi, mwambie wewe habari hizo, ni ammati yako huyo. Kila mmoja aogopa kumpa zile habari, kwa sababu Safia alikuwa akimpenda sana ndugu yake Hamza, kiasi cha kuwa kuogopea kuwa atashindwa kusubiri akiambiwa ameuawa ndugu yako. Qalat, kifika pale, na alikuwa ni mama ana nguvu. Safia radhiallahu anha alikuwa ni mama na nguvu. Soma riwaya hapa, mtoto wake Zubair alipotaka kumzuia akampiga kwenye kifua mpaka akamwambia, mmetumwa, mmetumwa mama, sikutaka kwangu, mmetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nikuzuie. Na umri wake si mtoto, alikuwa zaidi ya miaka 60 akiwa na nguvu hizi. Na tutakuja kuona insha Allah taala katika Ghazwat Khandaq walipovunja ahadi Mayahudi, wakati hali ilikuwa ni nzito kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wameshughulishwa na makundi ya kufar waliokuja Khandaq, na huku Banu Quraidha wavunja ahadi yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waje kuwavamia watoto na wanawake. Mayahudi vile walivyo tangu wakati ule, kazi yao kuua mpaka watoto na wanawake, tangu wakati huo, si leo hawakuanza leo, wakati huo wakaenda katika ile ngome ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wanawake na watoto, amewakusanya pale. Wakajikusanya Mayahudi kadhaa kwenda kuhakikisha, je, kuna wanaume pale ndani ama ni wanawake na watoto tuvamie? Sasa wewe tasawwar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshughulishwa na masahaba wake kule kwenye vile vita, hawawezi kurudi huku na huku hawavamia kwa nyuma, hawajui wafanyeje. Wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira, wana macho yakidondoka yale kwa hofu, ule moyo ukipiga wakati wa hofu uweza kufikiria uko hapa kwenye koo, moyo uko huku chini, lakini kule namna unavyopiga nafikiri kila mmoja ashapatikana. Ukapatikana mahali umfukuzwa hivi na mbwa ama nini, popote ule moyo ule haupigi hapa, usikie uko, usikie uko hapa. Wabalaghatil qulubu alhanajira, ndio sura Allah anaotupa katika kitabu chake. Watadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Allah asema hapa walionjwa waumini wakatikiswa kisawasawa, huku adui huku adui. Lakini umama bana akafanya jambo moja adhimu sana, halisahauliki. Yeye ndio akawa sababu ya Mayahudi kutoweza kuvamia kwa kule nyuma. Mama bwana, mtu mzima.
Kaja wale Mayahudi pale kwa mtuma mmoja, wewe chungulia. Na alhamdulillah yeye akawa yuko juu awaona na iwawasikia yale wanaoyapanga. Na kueleza haya ujue ni mama wa aina gani radhiallahu anha. Kachukua khinjar, khinjar kile kisu ambacho chapata pande zote mbili, ajue yule Myahudi yuingia, akajificha. Alipoingia ndani akamkamata akamkata kichwa mama huyo, akamchinja yule Myahudi, alafu akakitoa kile kichwa. Hakuna yomi yomi, hakuna kitu kama hicho, kati ya mbali kichwa cha Myahudi. Kisha wale wako nje kule wasubiri habari za yule mwenzao, akawarushia kile kichwa katikati, kuna Myahudi wabaki hapo. Myahudi aogopa panya, wakakimbia, ikawa ndio salama. Wakasema hapa hakuna wanawake, hapa kuna wanaume ndani. Kumbe mama mtu mzima kafanya kitu hicho. Sasa huyu Safia radhiallahu anha, ammati yake Mtume SAW sallam tu, kila mmoja aogopa kumwambia. Nafikiri ushaelewa kwa nini aogopa kumwambia. Ni mama yuko tough, hawajui atawafanya nini. Ukimwambia aweza kureact tofauti. Ali amwambia Zubair, mwambie wewe, mwambie wewe. Kila mmoja amtegemezea mwenzake. Wewe mwambie, mwambie wewe. Wewe mamako na wewe ni amati yako. Kila mmoja amsungia mwenzake. Mama auliza, ma faala Hamzatu, nipeni habari za ndugu yangu Hamza, amefanyika nini? Fa arayaha annahuma la yadriyani, kabiri kila mmoja akasema muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, inni akhafu ala aqliha, naogopea akili yake yaweza kumruka huyu mama, akiambiwa ndugu yake ameuawa na amefanyika, na akimuona ndio balaa. Lakini kamfuata, hakumuona Hamza. Fawadaa yadahu ala sadriha, amati yake kamwekea mkono kifuani, wadaa, kisha akamuombea. Fastarja'at wa bakat, akasema inna lillahi wa inna raji'un, akalia huyu mama, lakini hakufanya jambo ambalo laenda kinyume na sheria, kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya nyingine ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona kwa mbali, alimuona kwa mbali. Lamma kana yawm Uhud aqbalat imra'atun tas'a, kuja mwanamke yukimbia hata kuangalia kule, hatta idha kadat an tushrifa ala alqatla, akakaribia kuwaona wale waliouawa. Qala fakariha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tarahu, Mtume sallam akachukia asije yule mama akaona wale maiti, aweza kushindwa kusubiri. Faqala sallallahu alayhi wasallam almar'ata almar'a, mzuieni huyo mwanamke huko huko, na hajui kuwa yule nani ni Safia ammati yake. Faqala Az-Zubair fatawassamtu annaha ummi Safiya. Az-Zubair radhiyallahu anhu asema mimi nikahisi yule mama yangu yule kwa mbali, lakini namuona yule ni mama yangu Safia. Qala fakharajtu as'a ilayha, nikatoka mimi ndio nikawa nakimbia kwenda kumzuia. Faadraktuha qabla an tantahiya ila alqatla, nikaweza kumdiriki kabla ya kufikia kuwaona maiti wale waliouawa. Qala faladamat fi sadri, yule mama akampiga mtoto wake kwenye kifua chake alipomzuia. Wakanat imra'atan jalda, sikia alivyomsifu, na alikuwa ni mwanamke jalda, ay qawiya, alikuwa ni mwanamke ana nguvu. Qalat ilayka la arda lak, hebu niondokee, siko radhi na wewe ukinizuia. Qultu inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam azama alayki, si mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri uzuiliwe wewe. Qala fawaqafat. Subhanallah, angalia katika kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoambiwa tu akasimama pale pale.
Hakuendelea tena. Nani amesema hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akasimama yule mama. Wa akhrajat thawbayn ma'aha, kisha akatoa vitambara viwili, sanda akatoa. Faqalat hadhani thawbani ji'tu bihima li akhi Hamza faqad balaghani maqtaluhu fakaffinuhu fihima, hizi nguo mbili nimekuja nazo, nimepata habari kuwa ndugu yangu Hamza ameuawa, basi nitamkifini katika hizi nguo mbili. Qala Zubair radhiyallahu anhu fa idha ila jambi Hamza rajulun min al-ansar qutila, walipotaka kumkifini, wakati wa kumkifini ubavuni kuna bwana mmoja katika Ansar pia ameuawa katika masahaba. Qad fu'ila bihi kama fu'ila bi Hamza, na yeye pia amefanywa kama alivyofanywa Hamza, katwa katwa pua, masikio. Fawajadna ghadabatan wa hayaan an yukaffana Hamza fi thawbayn wal ansari la kafana lahu, tukaona ni mapungufu sisi tumfunike Hamza na nguo mbili, na yule Ansari alikuwa hana sanda ya kumfunika. Wakati ule sanda zilikuwa chache, hana sanda ya kumfunika. Faqulna li Hamza thawbun walil ansari thawbun, tukazigawanya zile nguo, tukampa Hamza nguo na yule Ansari wakakifiniwa na nguo moja peke yake, kitambara kimoja. Na hapa ni kuonyesha kuwa kitambara kimoja ikiwa kumekuwa na dhiki ya kupata sanda chatosheleza, kufunikwa kazikwa. Masahaba walipoona namna washirikina walivyowafanya wenzao, hili jambo liliwaghadhibisha sana. Lama raa almuslimuna tamthila almushrikina biqatlahum, walipoona waislamu namna washirikina walivyowakatakata viungo wale waliouawa katika Uislamu, qalu, wakasema wallahi la in adfarana Allahu alayhim lanumathilanna bihim, wallahi kukitokea tena vita tukashinda sisi ndio tutawakatakata pua zao na masikio, tulipize hivyo walivyotufanyia. Wakawa na fikra kama hiyo. Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu yaqul kama fi musnad al-Imam Ahmad والنسائي بسند الحسن لما كان يوم أحد قتل من الأنصار 64 رجلا ومن المهاجرين 6. Ilipokuwa siku ya vita vya Uhud waliuawa katika Ansar 64. Watu 64 katika waliouawa walikuwa katika Ansar, katika watu wa Madina. Na hapa yataka utasawar namna gani Ansar walivyomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu 64 na wasita peke yake ndio katika Muhajirin, wasita kukamilisha 70. Minhum Hamza, katika wale waliouawa katika Muhajirin Hamza radhiyallahu anhu arda. Famathalu bihi, wakamkatakata pua na masikio. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la in kana lana yawmun mithlu hadha min almushrikin lanurbiyanna alayhim, ikitokea siku na sisi tukapata ushindi kama hivi juu ya wale washirikina, basi na sisi tutafanya zaidi ya hivi. Sio wakatapua na masikio, ngoja tutakata vidole, mikono, sisi tutafanya zaidi. Kwa hasira wakasema maneno haya. Falamma kana yawm al-fath, fathu Makkah, fika siku ya fathu Makkah, qala rajulun la yu'rafu, bwana mmoja ambaye hakutajwa hajulikana, akasema maneno la quraisha ba'da al-yawm, baada ya leo kubaki mquraishi hapa, tuwamaliza wote tulipize kule. Fanada munadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amina al-aswad wal-abyad illa fulanan wa fulanan nasan sammahum.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watu wote wako katika amani isipokuwa fulani na fulani. Akataja wale watu ambao wakipatikana popote wauawe. Hiyo tutakuja kuzungumzia inshallah tutakapofikia katika kuzungumzia Fathu Makkah. Kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwa majina, hawa hata wakapatikana wameshika al-Kaaba, vile vitambara vya al-Kaaba vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam kata kichwa, usimbakishe fulani na fulani na fulani, kwa majina yao wakataja. Wengine achane nao. Faanzala Allah tabaraka wa taala wa in aaqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, msizidishe. Subhanallah, angalia uadilifu ulivyoamrishwa katika Uislamu. Yani mpaka katika hali kama hii, kwa hasira wasema sisi tutafanya zaidi yao. Allah waambia la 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 la, pamoja na kuwa ni washirikina, wakiwafanya jambo walipizeni kiasi kile kile, msizidishe. Na hapa ndio baadhi ya wanaoviona wakasema, ikiwa kiongozi wa Kiislamu ameona hili jambo la at-tamthil kuwafanyia washirikina, alifanye katika vita ili kuzidi kuwatia dhiki na hofu wale washirikina, aweza kuruhusu katika hilo. Wa ila asli yake ni kuwawacha, washakufa. Na Mtume sallam na masahaba wake hawakuwafanyia tamthili katika vita vyovyote, hawajawahi kumkata mtu pua wala masikio, walikuwa wakiwaacha vile, washauawa basi, hawakufanyia. Sababu aya malizika, wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasbiru wala nuaqibu, tufanyeni subra, sababu daraja ya subra hapa Allah ameweka juu zaidi, tufanyeni subra. Na katika riwaya nyingine akasema kufu anil qaum, cheni nao, washakufa basi, usifanye kitu. Thumma ashrafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala shuhada, maiti zilivyokusanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia, faqal ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi ni shahidi juu yao hawa wote siku ya kiyama, nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala niwashuhudilie kuwa hawa waliitetea dini ya Allah mpaka wakauawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. لما أشرف رسول الله صلى الله عليه وسلم على قتل أحد قال أشهد على هؤلاء ما من مجروح جرح في الله إلا بعثه الله يوم القيامة وجرحه يدمى اللون لون الدم والريح ريح المسك. Mimi ni shahidi juu ya hao wote waliouawa, hakuna yeyote aliyepata jeraha katika njia ya Allah, katika jihad fi sabilillah, isipokuwa atakuja siku ya kiyama lile jeraha lake latoka damu bado, rangi ni rangi ya damu, lakini harufu ni harufu ya miski. Na hii ni karama Allah amewapa shuhada, kuwa mpaka akhira siku ya kiyama wao watakuwa wajulikana kuwa hawa ndio wale waliokufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqatl Uhud an yunza anhum alhadid waljulud wa an yadfinuhum haythu suri'u bidimaihim wa thiyabihim wala yughassalu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha zile chuma walikuwa wamevaa wavuliwe, ikiwa kuna ngozi mtu amevaa itolewe, kisha wazikwe katika ile sehemu waliyokufia pale pale katika uwanja wa vita wa Uhud, na wazikwe katika damu zao na nguo zao, wala wasioshwe. Na hivi ndivyo wanavyofanywa shahidul ma'raka, yule anayeuawa katika vita kwenye safu ya kupigana na maadui. Hivi ndivyo wanavyofanywa, haoshwi, atafufuliwa siku ya kiyama katika hali yake kama ile. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia siku ya Uhud, zammiluhum fi thiyabihim, wafungeni sanda wakiwa na nguo zao. Kwa zile sanda zilikuwa zikifungwa juu na wao bado wana nguo zao zile ambazo Walikuwa wamezivaa. Fa inni qad shahidtu alayhim, mimi ni shahidi juu yao hawa. Katika riwaya ya Imam al-Bukhari an Jabir bin Abdullah qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam idfinuhum fi dimaihim, yani yawma Uhud, wa lam yughassilhum, sema wazikeni na damu zao siku ya Uhud, na wala hakuwaosha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laja suala hapa, lakini nitafupisha kulieleza. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalia shuhada Uhud? Sisi tunajua kuwa shahidi si lazima kumswalia, si wajibu kumswalia, lakini yafaa kumswalia, maana ukimswalia ina neno, si wajibu. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalia shuhada Uhud? Wametofautiana wanaovyuoni katika hili swali. Wengine wakasema aliwasalia, wengine wakasema hakuwasalia. Ingawa kama alivyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, amefanya tarjiha nzuri sana. Rejelea mwanafunzi utafaidika. Lakini aliwaswalia shuhada Uhud. Lakini aliwaswalia vipi? Katika hadithi ya Ibn Abbas عند al-Hakim akataja katika alitaja, thumma umira bil qatla faja'ala yusalli alayhim, kwa wale waliouawa wakawa waletwa akiwasalia, fayadha'u tis'atan wa Hamza radhiyallahu anhu, kwa waweko watu tisa katika masahaba na Hamza yuko pale, kisha yuwasalia, fayukabbiru alayhim sab'a takbirat, kisha akileta takbira saba. Na hili pia ukirejea kwa Sheikh Al-Albani riwayat alizozitaja za kuwa takbira za kusalia maiti nne ndio imezoeleka zaidi, lakini inaweza kufika tano mpaka tisa. Mtume sallam katika riwaya nyingine alimswalia Hamza akaleta takbira tisa, si nne, tisa. Pengine waweza kuuliza sasa, twajua katika hii nne, ya kwanza tusoma suratul Fatiha, ya pili tumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya tatu tumuombea maiti, kisha nne tutoa salamu. Sasa hizi tisa hizi zilizobakia tufanya nini? Aombewa yule maiti, kila takbira aombewa, kisha muombea tena, kisha muombea tena, mpaka tisa. Walikuwa wakidifanya masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale masahaba ambao wana daraja ya juu, haswa kama waliopigana katika vita vya Badr. Ali ibn Abi Talib alikuwa akiwasalia waliofariki katika wale waliopigana vita vya Badr, akileta takbira tano badala ya nne, kisha akitizama akisema innahu badriyun, huu ni katika watu waliopigana vita vya Badr, wana shani kubwa. La bas, hata leo ikiwa mtu ana shani kubwa kawa atapigiwa zaidi ya takbira nne. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi alipofariki, ikiwa siku yule aliswalia alileta takbira tisa, na watu walikuwa wamesahau hii sunna, na yeye rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Ahkamu Janaiz wa Bid'aha ndiye aliyezitaja hizi takbira nyingine hizi kwa dalili, na kazi kubwa aliyoifanya alikuwa stahiki rahimahullahu ta'ala kufanyiwa jambo kama hilo, na yajuzu la bas, sababu pia alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakishaswaliwa wale pamoja na Hamza, thumma yurfa'u au thumma yurfa'una, kisha wanyanyuliwa wale, wayutraku Hamza, Hamza yuachwa pale pale, thumma yu'tau bitis'atin, kisha waletwa wengine tisa, fayukabbiru alayhim bi sab'i takbirat, aleta takbira saba, thumma yurfa'un wayutraku Hamza. Mtume sallam alimswalia Hamza kwa idadi ya zile swala alizowaswalia shuhada Uhud. Kila akinyanyuliwa mmoja amswalia tena, amswalia tena, ambakisha pale pale. Na hii yaonyesha namna gani alivyoathirika Mtume sallam kwa kuuawa Hamza radhiallahu anhu arda. Kwa kila wakiondolewa Hamza mbakisheni hapo hapo, amswalia tena. Kwa akawa amswalia kwa idadi hizo nyingi. Hiyo ni kwa kifupi katika kuwaswalia shuhada Uhud. Sasa laja suala la kuzika. Je, atawazika vipi? Idadi ni hii na masahaba wana majeraha, atawazika vipi? Hilo nitakuja kulieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, baadhi ya wale masahaba waliotajwa na namna walivyozikwa biidhnillahi taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.